Mheshimiwa Festo Sanga, moja kwa moja kwenye swali.
Mheshimiwa Waziri, kuimarisha timu ya taifa ni pamoja na kuhakikisha kwamba sheria na taratibu za michezo zinafuata nchini. Ligi yetu inaelekea mwisho, lakini kumekuwa na mvutano wa hizi timu mbili na viongozi wa TFF. Ipi kauli ya serikali?
Mheshimiwa Esther Bulaya, unataka kumsaidia kujibu Mheshimiwa Naibu Waziri? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kama ambavyo unafahamu, shughuli za mchezo wa mpira wa miguu zina mamlaka zake za kimataifa na za kitaifa, na tumekuwa tukisisitizwa mara kwa mara serikali kutoingilia moja kwa moja uendeshaji wa shughuli hizo ili kuepuka kuja pengine hata kufungiwa na FIFA katika nyakati hizi ambapo kitakwimu nchi yetu inafanya vizuri sana katika uendeshaji wa shughuli za mpira wa miguu. Mamlaka za uendeshaji na usimamizi wa shughuli za mpira wa miguu nchi hii ni TFF ambayo ni shirikisho la mpira wa miguu nchini, lakini pia na bodi ya ligi kuu ambazo serikali hata taarifa ambazo tunazitoa hapa tuna rely kwenye taarifa tunazopata kutoka kwao. TFF na bodi ya ligi, sheria ambazo wamejiwekea za uendeshaji wa mpira wa miguu. Kwa hivyo kifupi kabisa ni kwamba tunafuatilia jambo hili, lakini tukihakikisha kwamba hatuingilii moja kwa moja na kupelekea nchi yetu kufungiwa kwa vile mchezo wa mpira wa miguu unajiendesha wenyewe.
Aya, asante.
Asante.
Mheshimiwa Esther Bulaya, hebu sema unayosema kwenye kisemeo. Maana naona umekuwa naibu waziri wa michezo sasa.
Nilikuwa nasema kuhusiana taratibu na sheria ni pamoja na kupata ripoti kwa nini mchezo wa tarehe 8 haukuchezwa.
Ehe. Sasa wewe ndio ulikuwa unakataza ushabiki. Sasa hapo unataka ushabiki. Haya, wa Simba anayetaka kumjibu? Esther Matiko, mjibu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kama alivyojibu naibu waziri, lazima tuheshimu kanuni ambazo zina guide mchezo wa mpira wa miguu tuweze kukuza vipaji, tusiweke ushabiki.
Na hii ndiyo habari njema zaidi kutoka Mchezo Super. Je, upo tayari kushinda milioni 5 leo? Leo usiku kupitia ITV na Radio 1, Mchezo Super itagawa kibunda kinene cha hadi shilingi milioni 5 kwenye jackpot saa 4 na dakika 50 usiku. Kitu cha kipekee zaidi ni kwamba msimu huu tunataka kila mtu apate. Ili kuingia kwenye draw ya ushindi, unatakiwa kucheza angalau tiketi moja na kuendelea. Na ukicheza, usikae mbali na simu yako wala TV yako. Milioni 5 leo inaweza kukamilisha vipengele vyako kibao. Usikubali kupitwa na ushindi huu. Jinsi ya kushiriki: tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777, au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huo unasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu apate.